Hii ni taarifa maalum.
Tanzania imesema inaunga mkono jitihada zinazofanywa na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ya kuanzisha mfuko wa kikanda wa maendeleo wa jumuiya hiyo. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Dr. Natu El-Maamry Mwamba wakati akimwakilisha Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kushiriki mkutano wa dharura wa kamati ya mawaziri wa fedha na uwekezaji wa jumuiya hiyo uliofanyika kwa njia ya mtandao wa Zoom ofisi ndogo za Wizara ya Fedha jijini Dar es Salaam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba nchi nyingi wanachama wa SADC zinakabiliwa na mzigo mkubwa wa madeni kutoka kwa mashirika makubwa ya kifedha duniani. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa gharama za ukopaji katika masoko ya fedha ya kimataifa, kupungua kwa misaada na mikopo nafuu, athari za mabadiliko ya tabia nchi pamoja na mgogoro unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Kupanga ni kuchagua. Hivyo, Tanzania bado inaona mfuko wa RDF ni muhimu sana katika maendeleo ya kanda hii na nchi wanachama zinapaswa kuchangia mtaji wake ili kuanza utekelezaji.
Katika hotuba yake, Dr. Nchemba alieleza kuwa ili SADC iweze kusonga mbele na kuwa na uchumi endelevu na stamilivu, ni muhimu kutekeleza miradi ya kimkakati ya kikanda kwa kutafuta rasilimali fedha kutoka kwenye vyanzo mbalimbali kwa gharama nafuu, ikiwemo kutumia mfuko wa kikanda wa maendeleo wa SADC utakapoanzishwa. Habari hii imeandaliwa na Beni Mwaipaja wa Wizara ya Fedha na kusomwa studio za Beda Msimbe TV.